Naam, mtazamaji, kufuatia sakata la mchakato kati ya Upendo Mkone na MARTHA MWAIPAJA, mambo yamekuwa ni mengi kikweli kweli, lakini mwisho wa siku ni kwamba jambo hili bwana limefikia hatua ya kwamba baadhi ya watu wame catch feelings, watu wameumizwa na baadhi ya maneno, hususan mara tu baada katika sakata hili la Upendo Mkone na MARTHA MWAIPAJA kuanza, ni kwamba Joani ambaye ni binti wa MARTHA MWAIPAJA alivyoingilia kati na kuanza kumtetea mama yake MARTHA MWAIPAJA, kuna kauli ambazo amezitumia huyu Joani ambazo zimewakera na kuwaumiza watu wengi sana, hususan kauli hizo za huyu binti ambazo amezielekeza kwenda kwa Upendo Mkone zilionekana kama vile ni za dharau, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waumizwe na kauli hizo. Sasa kama unavyoelewa ni kwamba MARTHA MWAIPAJA alijitokeza katika mitandao ya kijamii na kurekodi video na kuiposti akiwa anazungumzia swala zima ambalo linaendelea dhidi yake kwamba Upendo Mkone ni chanzo cha yeye kukosa amani, furaha pamoja na kupelekea mpaka katika video nyingine akaposti akasema kwamba ameamua kuacha kwanza kuimba mziki wa Injili kwa muda kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyapitia. Yote hayo ni kutokana na kwamba kuna interview ambayo Upendo Mkone ameifanya akiwa anamzungumzia MARTHA MWAIPAJA kwa ubaya, akidai kwamba alishawahi mpaka kumtishia maisha. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna issue ambayo ilitokea hapo awali ambayo ilikuwa inamuonyesha MARTHA MWAIPAJA, kulikuwa kuna drama ambazo aliingia au kulikuwa kuna vitu ambavyo ni vyeusi ambavyo vilitokea katika maisha ya MARTHA MWAIPAJA kuhusiana na mgogoro kati yake yeye, familia na pamoja na rumors nyingine ambazo zilikuwa zinamhusu yeye pamoja na binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Joani. Sasa zile zilivyokuja kuisha ni kwamba MARTHA MWAIPAJA akaja akatoa nyimbo kama kawaida, mambo mengine yakaendelea, lakini hili lilokuja kuibuka tena la Upendo Mkone akiwa anaelezea kwamba MARTHA MWAIPAJA alishawahi mpaka kumtishia maisha ili mradi tu amtetee katika zile rumors ambazo zilikuwa zinatokea huko awali, ni kitu ambacho MARTHA MWAIPAJA ameshindwa kukivumilia na akasema kwamba amekipeleka katika vyombo vya kisheria. Na vile vile pia unatakiwa ukuelewe kwamba MARTHA MWAIPAJA akaja akatangaza kwamba ameamua kusitisha kuimba mziki wa Injili kwa muda kutokana na haya yote ambayo amekuwa akiyapitia kwa muda sasa hivi. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba bibi binti wa MARTHA MWAIPAJA huyo Joani, kuna jumbe mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamzungumzia Upendo Mkone huku akimtetea mama yake, yani MARTHA MWAIPAJA. Sasa moja kati ya kauli ambazo zimewaumiza watu wengi ni hii hapa aliyoiposti huyu Joani binti wa MARTHA MWAIPAJA katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba unachomzidi mama yangu ni umri tu. Yani huu ni ujumbe wa mtoto wa MARTHA MWAIPAJA kwenda kwa Upendo Mkone. Ameandika kwamba unachomzidi mama yangu ni umri tu, pesa huna, chochote huna, hata bajaji huna. Sasa sijui anakutishia kwa kipi? Hakuna ulichomzidi MARTHA MWAIPAJA zaidi ya umri na utatoa ushahidi, mama hakuachi. Ameandika hivyo binti huyu Joani Mwaipaja. Kwa hiyo kwa mujibu wa Joani mwenyewe kwa kauli hizi ambazo amezitoa watu wengi sana wameona kama vile ni kashfa, kudai kwamba hana chochote alichomzidi mama yake. Amemwambia, yani huyu binti amemwambia Upendo Mkone kwamba pesa hana, chochote hana, hata bajaji hana, yani hata gari ya kutembelea hana. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewaumiza watu wengi, na mmoja kati ya watu ambao wameguswa na hili ni mwanadada mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Rest Bura. Peji mbalimbali pia ziliripoti kufanya hii posti ya huyu binti Joani kwenda viral. Kuna peji hapa ikaja ikaandika kwamba binti ameandika kwamba bwana Joani, binti anayejitambulisha kama mtoto wa MARTHA MWAIPAJA, ameandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamlenga mwimbaji Upendo Mkone. Huyu ni mwimbaji wa Injili Upendo Mkone. Huyu binti ameandika kwamba Upendo Mkone, naona umevuka mipaka, na kwa taarifa yenu sasa hivi anafuata sheria. Ni lini umeongea na MARTHA MWAIPAJA? Mna miaka takriban 7 hivi hajawahi hata kukupigia simu wala kukuongelea. Ni lini kakupigia simu? Mama yangu akutishie umemzidi umri tu, sasa akutishie kwa sababu gani? Ameandika hivyo. Umtetee wewe ni Mungu. Alafu pia akaandika kwamba unasema kwamba amekutishia, unaogopa kufa eti wewe mama yake wa kiroho unachekesha sana, namjua baba yake wa kiroho anayemwombea kuanzia albamu zake kabla hazijatoka anapeleka kuombewa. Nataka kusema kwamba achana na mama yangu Upendo Mkone, mtamuonea mama yangu nikiwa nimekufa, ilhali niko hai, sitokubaliana na nyie mkijisikia kumuongelea nyie kama nani kwanza.
Ameandika hivyo. Huyo ni binti wa MARTHA MWAIPAJA anayefahamika kwa jina la Joan. Sasa pamoja na haya yote, watu wengi sana wameumizwa na kitendo cha huyu Joan kumsema UPENDO MKONE kwamba hana chochote, hana hela wala hata bajaji hana, yani hata gari ya kutembelea hana. So moja kwa moja mwanadada Rest Bura bwana akaamua kujitokeza na kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ukiwa unaonyesha jinsi ambavyo yeye pia ni shabiki mkubwa sana wa UPENDO MKONE, na hiki ambacho amezungumziwa au hizi kashfa, dharau, nyodo alizoonyeshwa na huyu binti wa MARTHA MWAIPAJA yeye zimemuuma. Hivyo basi ameposti video akiwa ameposti moja kati ya video ambazo huyu Rest Bura alikuwa amehudhuria katika moja kati ya shows za UPENDO MKONE, alafu akaandika kwamba dada mtumishi wa Mungu UPENDO MKONE, Yeah, so mwanadada Rest Bura bwana ameandika hapa kwamba kwanza kabisa nikupe pole kwa yanayotokea, nimeona interview yako kwa Millard Ayo. Anadai kwamba nimeona interview yako kwa Millard Ayo. Akasema kwamba inaonyesha jinsi gani unyenyekevu ulionao na huu ndio utakatifu wa kweli. Akaendelea hapa kusema kwamba mtu mzima kuomba msamaha public kwa msisitizo, hiyo huo ni unyenyekevu na utulivu wa hali ya juu. Na kushukuru na nanukuu maneno yako na nanukuu maneno ya hayati Lowassa wakati ameandika kwamba nanukuu maneno ya hayati Lowassa wakati wa sekeseke la Richmond, alisema kwamba utulivu ni hekima niliyopewa na Mwenyezi Mungu na hili pia litapita. Nami pia vile vile nimeona utulivu wako, nimeona ukitimiza nimeona ukitumikia madhabahu kwa njia ya nyimbo miaka mingi sana na nyimbo zako zinanibariki. Nina ombi moja tu kwa followers, dada Upendo, kukashifiwa kwamba hana hata gari imeniuma. Mnaonaje tumchangie apate gari ndogo? Huyo ni Rest Bura ameamua kujitolea nafasi hiyo kwamba yeye pamoja na followers wake watamchangia UPENDO MKONE apate gari dogo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba siko upande wa mtu yoyote, naomba amani ya Bwana iwe na wote, Upendo na Martha yaishe. Ameandika hivyo amen, alafu akasema kwa akaweka hapo namba za watu kutuma pesa. Umeona bwana. Kwa hiyo chap chap tu ni kwamba ikawa tayari ameshakusanya takriban milioni 4, na of course watu wengi sana wamevutiwa na hiki ambacho amekifanya mwanadada Rest Bura. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, matusi yamegeuka kuwa fursa, kampeni ya kumchangia gari UPENDO MKONE imeibuka au imeanza mtandaoni. Kauli inayoonekana kama vile ni dhiaka imewagusa, imekuwa ni chanzo cha baraka kwa mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili UPENDO MKONE baada ya mjadala mkubwa kuzuka mitandaoni. Sakata hilo limechochewa na maneno ya Joani ambaye anajitambulisha kama mtoto wa MARTHA MWAIPAJA alipodai kuwa UPENDO MKONE ameanza kuimba muda mrefu lakini hadi sasa hana hata bajaji anayomiliki. Kauli hiyo imeibua hisia kali za wadau wa mziki wa Injili, wameamua kutumia mitandao ya kijamii, wengi wakionyesha kuguswa na kutokupenda maneno hayo, huku wengine wakichukulia kama changamoto ya kumthamini msanii huyo. Katika hatua hiyo basi ya kushangaza zaidi ni kwamba mfanyabiashara Rest Bura ameibuka na kuanzisha kampeni maalumu ya kuchangia gari kwa ajili ya UPENDO MKONE kupitia ukurasa wake wa Instagram. Resti amesema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba matusi hayo ni kwamba haya yamemkera na ni ishara kama vile kuto kuthamini mchango wake mkubwa kwenye mziki wa Injili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tayari watu wameshaanza kutuma michango kwa ajili ya kumnunulia UPENDO MKONE gari.